Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninamshukuru na muinua, ni sababu ni Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu. Ameshinda nasi mchana mzima na huu ni usiku ambao ni wa Friday. Ni masaa ya usiku sana na ni Mungu amenijalia tuongee na wewe. Tuzungumze mawili matatu kuhusu Jehova na tutiane nguvu tukiwa duniani. Juu ni maandiko inasema hivyo, endeni duniani kote mkihubiri habari njema. Habari njema ni ya kutia watu nguvu. Habari njema ni ya kuinua mioyo ya watu. Habari njema ni ya kubariki watu. Kwa hivyo mimi nataka ubarikiwe usiku wa leo, na hii mahubiri itakapokufikia utasaidika sana, ni sababu ni yako zaidi na utaweza kubarikiwa sana Mwenyezi Mungu. So niko na furaha kubwa. Huu ni mwaka mpya, leo ni Friday usiku tukielekea saa 6 pale, na Mungu amekuwa nasi na amekuwa mwema kwa nchi yetu, kwa maisha yetu, na pia amekuwa mwema katika boma zetu pia, hata kwa makanisa amekuwa Mungu mwema. Hizo siku zimepita kadhaa, amekuwa Mungu wa ajabu. Nadhani hiyo ni tarehe 6 ya kitu kama hiyo. Leo ni Friday, kesho ni saba Saturday, na tunaelekea Sunday tarehe 8. Kwa hivyo muda unaenda vizuri na Mungu amekuwa nasi. Tumeona akitubariki na mvua na amekuwa akitenda mambo mazuri, kwa hivyo tunafaa kumuinua na kumshukuru. Kwa hivyo mimi naitwa hivyo, majina yangu Reverend Simon Njoroge. Kanisa ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ambayo iko hapa Dagamatu. Dagamatu iko Mwihoko Ward. Ni ukiwa Githurai. Hapo unajua Githurai. Ni ambayo ni ya 45. Pale nje ya Kasmart yenye iko 45. Pale nje kuna matatu zinabebaga pale 11 sita, 14 sita na zingine za 8 sita. Utaona kibao ama hiyo bao inawekwa juu ya matatu. Imeandikwa Dagamatu stage. Ukifika Dagamatu stage ushuke tu gari pale, na kanisa iko just opposite the garage kubwa sana hapo. Hapo kuna garage kubwa just opposite the garage. Kanisa ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Kuna watu wamekuwa wakiuliza the location of the church, mahali iko hapo Dagamatu stage opposite the garage. Ukiwa Githurai, ukiwa Progressive, ukiwa Zedikona, Mwiki pale Ruiru, Kawasukari, kwa kuote hata 44 pia naona kuna watu wanakuja hapo wa 44, na tunafurahia na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni sababu ya bali tumefika, ni sababu amekuwa ni yeye. Mwihoko ward yote watu teremka pale, wanaenda pale wanamwabudu Mungu na wanamfurahia. Kwa hivyo ukipanda gari kutoka any corner of this country, utaweza kushuka mahala pale, na ukifika utatukuta. Tunakuwaga na mambo mingi pale kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, siku zote, haswa Monday ni siku ya kuona mchungaji. On on one, unaona naye pale mnaongea mambo ambao unaona inafaa kuongewa na mchungaji ama unafaa kuambia mchungaji. Na mambo private sana huwezi ambia washirika, huwezi ambia nani ama nani. Unatafuta the faithful servant of God, mchungaji ambaye ukimwambia amemwambia na hana kwenda akitapakaa maneno yako. Pia hiyo ni Monday, mimi nakuwa kanisani kutoka saa 4 hadi pale saa 10 jioni. Hapo mimi nakuwa hapo, naonaga watu tunaongea na wao maneno mingi ya kusaidiana na tunatiana nguvu. Pia Tuesday tunakuwa na ushirika either manyumbani ama inakuwa kanisani. Saa 8 hadi saa 10 pale tunakuwa na ushirika, inakuwa kanisani Tuesday zote, ama wakati mwingine tunaenda kwa boma za watu. Ukienda kwa mitandao kuna mahali utaona Tuesday fellowship iko kwa boma za watu. Tunaenda pale tunatia boma nguvu. Hata Yesu alifanya hivyo Marko 4:35. Alifanya kwenda pande ya ziwa ingine, aliweza kuvuka pande ya ziwa. Marko 4:35 aliweza kuvuka pande ya ziwa na akaenda akakuta mtu ambaye alikuwa makaburini, alikuwa amefungwa na minyororo na alikuwa na pepo 2000, pepo 2000. Maana inasema Yesu akabidi aikute. Kuna maroho ingine inabidi ikutwe. Eni. Na fellowship ndio sababu zinakuwaga za jioni. Zinakuwaga za jioni kwa maboma za watu.
Hata kanisani hizo fellowship ni za muhimu. Ni Yesu, maandiko inasema ilibidi akute hizo pepo yeye mwenyewe na wanafunzi wake. Ni sababu aliona hakuna sababu zake Jehova ambazo hizo pepo hazingetia akiwa mbali. Kuna pepo zingine lazima usikaribie, lazima ukaribie pepo hizo ndio uweze kuzifukuza. Ni sababu tunaenda katika maushirika kwa boma za watu. Na wewe hapo uendagi kanisa uko kwa shida, my friend. Wewe hapo uendagi kanisa uko kwa shida. Wewe hapo huna ushirika fulani unaendaga, huna kanisa unaendaga, uko kwa shida kubwa sana sababu kuna wakati unahitaji watu wakukute. Kuna wakati unahitaji watu wakukute kwa boma yako, muombe na wao, msifu na wao, msikie neno pamoja na mtoanie ushuhuda. Wakati ule mnafanya hiyo mambo yote, kuna pepo huwa zinatii, kuna pepo huwa zinaondoka, kuna mafalme mabaya huwa inaondoka. Kwa hivyo kama uendi chachi mahali umwaka, jaribu utafute kanisa mahali iliyo na kweli na roho. Wacha kusema ulipitia kwa vita. Vita tulipitia, tukapitia, tukapitia dakika ya mwisho. Mungu akatushindania vita zote. Kwa hivyo ni vyema kuelewa ya kwamba unafaa kuwa na watu ambao mnakaribiana na watu ambao mnatiana nguvu. Ndivyo wanapokuja kwako, wanapoenda pande hiyo, wanapokuja huko kwako nyumbani, unafaidika, unapata nguvu. Nimesema ni Marko 4:35, Marko 4:35, Marko 4:35. Wanasema kulikuwa jioni, kulikuwa mausiku kama huu sasa. Kulikuwa usiku, kulikuwa jioni, masaa ya jioni. Na maana inasema vizuri 4:35. Marko 4:35 inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, angalia, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Kwa hiyo mwaka kuna kitu mtu wa Mungu nataka uelewe, haswa usiku, sababu kesho pia kuna jioni. Tuende hivyo, tuingie usiku jioni, tuingie usiku, tuingie usiku, tuende jioni, tuingie usiku. Usiku ni repetition, maisha ni repetition. As we continue, as we grow, as we continue, as we grow, it is a repetitive of thing. Maisha ni repetition ya mambo. Kwa hivyo maandiko inasema kulipokuwa jioni, Yesu mwenyewe akawaamuru wanafunzi wake waende pande nyingine ya ziwa. Na angalia hapa, hakuambia watu wote waelekee pande ya ziwa, ni wanafunzi wake. Although hapa maandiko inasema wakauacha mkutano. Mkutano ni ile mambo tunaachaga duniani. Ni wale watu ambao lazima uachane na wao, ni lazima utoke kwa wao, waache peke yao. Na ndio kama ni kuwavuruta, uwavurute ukiwa pande ya Jehova. Yesu akaambia wanafunzi wake wapande merikabu waelekee pande nyingine ya ziwa. Merikabu zingine, maana inasema hapa wakauacha sasa mkutano, wale wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu wakauacha mkutano, wakaamua kuacha mkutano, wakaamua kuacha watu, wakaamua kuacha ile maisha wamezoea pande hiyo, na wakaamua kwenda pande nyingine ya ziwa, ndio wakaokoe maisha ya mtu. Nataka kusema namna gani? Mtu ambaye ako na Yesu Kristo, kuna mambo ambayo anaamua kuacha nyuma, kuna marafiki waamua kuacha nyuma, kuna mambo ambayo mtu amua kuacha nyuma. Na huu mwaka ambao ni mpya, ni lazima uchague kitu moja. Ni either uachane na mambo mengine ulimwenguni yenye ikufaidi, uende na Yesu ufaidike, ama ukubali kubebana na mambo na watu wengine, maisha yako yaharibike. Yesu anaambia wanafunzi wake, pandeni merikabu tuende pande nyingine ya ziwa, pandeni tuende kazi pande ile. Ni sababu Yesu anaongeza wanafunzi wake kwa nini? Ni sababu ndio watamsaidia kazi, ndio ambao wanaelewa nini anafanya Yesu Kristo. Kwa hivyo akawaambia, na tuvukeni ng'ambo, mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Angalia, kwa hivyo katika ile safari aliposema wanafunzi wapande merikabu yake, kukatokea vyombo vingine, navyo vikadhani hii safari pia ni yao. Lakini werewe sio wanafunzi, ni raia, ni mkutano, ni watu wa kawaida. Lakini hapa kuna merikabu special ambao ni ya Yesu Kristo mwenyewe, na ndio ameamuru wanafunzi wake, pandeni tuende. Lakini zingine zikajitokeza, merikabu zingine zikakuwa pale zenye ni za wakutano, zenye ziliona Yesu aliposema kuna kwenda ng'ambo ingine, nazo zikadhani ile ng'ambo ni wao wanatengenezewa, wakadhani ile ng'ambo inaendwa ni mzaha, ile ng'ambo wakadhani ni biashara ina fulani, wakatokelezea. Lakini uelewe, yenye imeamuliwa iende ni ya Yesu, zingine zikatokelezea. Kwa hiyo umuda ama umwaka Ni vyema kujiuliza ya kwamba wewe ni raia ama wewe ni Mkristo. Wewe ni raia ama ni mtu wa kawaida, sababu hii dunia itaharibikia sana watu wa kawaida. Hii dunia itazidi kuharibikia watu wa kawaida kabisa, na pia wakiharibikiwa na dunia pia wakaharibikiwe kule jehanamu, sababu bila Yesu maisha itakuwa magumu. Bila Yesu boma itakuwa ngumu. Bila Yesu nchi utaona ikiwa na shida nyingi sana. Unajua hata sasa tunaongea, kuna watu wanasema pia nchi haijakuwa sawa, pia nchi iko na shida. Wakati wote kuna watu hulia shida. Every time now and then kuna watu hulia shida, miaka yote hulia shida. Hakuna wakati wanasemaga nimebarikiwa, nimeinuliwa, nimetendewa mema. Hata mwaka kuna watu utaona watu wakiteta, serikali imeshabadilika, viongozi wanafanya kazi yao yenyewe wanasaidiwa na Mungu wafanye. Na wewe Mkristiano, na wewe mtu wa Mungu, sasa kuwa na Jehova ndio uweze kuaccess kwa nchi yetu yale mambo ambayo itatokana na Mungu, kwa sababu Mungu lazima aachilie baraka, Mungu lazima abariki walio wake. Lakini hii safari tunaenda hata ya huu mwaka bila Yesu hutaweza. We kazi yako kama ni kuamka tu, unaenda tu, unajitokeza tu, unaenda kwa ploti, unajitokeza tu, unaenda mahali unataka. Yaani wewe ni merikabu ya kujitokeza tu, unaenda hapo kwa ploti, unaenda kwa wazee wengine wenye hawakusaidii, wengine unakuta wamekaa mahali, wanaona ndege pale juu, wanaanza kuagi, unaenda Ethiopia, hapana hiyo inaenda Misri, hapana hiyo inaenda Hoya, inaenda hapana hiyo ni Amerika. Unakuta wengine wamelala mahali wazee, unakuta gari inapita, wanasema hiyo inakunywaka sana, naye hajainunua gari, yeye hajainunua gari. Unakuta watu wengine wanahitaji gari, unakuta mtu anapewa mawaidha na mtu hajainunua gari. Unakosa kununua gari, unakula pesa zinaisha. Nataka kusema namna gani? Kuna watu wa kujitokeza, kuna watu wa kuishi tu waishi, kuna watu wa kuendelea na maisha tu waendelee, iharibike isiharibike bado wanaendelea nayo. Lakini nataka nikuambie kuna maisha mazuri ndani ya Yesu Kristo. Maana inasema pale 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, kwa hivyo mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Nataka uelewe hapa, mtu wa Mungu, katika hii safari tuko, hii Kenya tuko na hii dunia tuko, kuna mambo inakujaga safarini, kuna mambo inakujaga maishani. Hata huu mwaka ambao unauona, kuna watu hawakuombea vizuri, kuna watu hawakujitabiria vizuri, kuna watu hawakuinulia ibada vizuri, kuna watu wamevuka tu mwaka uvuke, hawana ligi, hawana Yesu, wana survive tu wa survive pamoja na marafiki zao na maisha yao, wanajitahidi tu kivyao. Lakini maandiko inasema wakiwa safarini kukatokea dhoruba na mawimbi. Nauliza, wakati mashine inakuja inakutaga ukiwa na nani? Miaka yenye imeisha imeisha, sikatai, lakini mwaka pia tumeingia. We na boma yako, do you have Jesus? We na watoto wako, we na maisha yako na kazi yako, we na ministry yako kama mchungaji, do you have Jesus? Ni sababu merikabu za raia zimeisha sana. Hata wachungaji wengine ni raia za kawaida. Wachungaji wengine unakuta ni raia. Hii unakuta mchungaji ni raia, anafanya ile mambo inafanywa na watu wa mataifa. Kuna wachungaji makahaba, kuna wachungaji wanyang'anyi, kuna wachungaji waongo, kuna wachungaji mimi najua hivyo, na nimeishi kuwa na wao na nimekuwa unanyakati na setani sana kupitia watu na kupitia wachungaji fulani, nikakuwa na masoro tai, na mimi nikagundua we kuwa na mchungaji lazima ujihadhari. Kuwa na mchungaji ambao uko chini yake, you have to be very much careful, sababu kuna wachungaji raia. Kuna mchungaji kuchukua bibi ya mtu mwingine sio shida. Yaani, kuna mchungaji kunywa pombe sio shida. Kuna mchungaji kuwa na bibi yake na kuwa na wengine watatu na hapo sio shida. Hiyo ni raia ya kawaida tu. Hiyo ni raia, hiyo ni raia. Yaani, sababu nini inasema Yesu akaambia wanafunzi wake waliokuwa wameokoka, pandeni kwa hii merikabu, zingine zikatokelezea. Kwa hivyo katika hii safari bibi, wewe ndugu na dada, ama mahali popote utakaposikia hii mahubiri na ikufikie, wewe jiulize, mimi ni raia ama mimi ni mtu wa Mungu ama mimi ni Mkristiano, niko na Yesu ndani yangu? Sababu hii dhoruba na mawimbi wakati inakuja, magonjwa, angalia venye imeua watu wa Mungu. Unajua watu wa Mungu damu zao hazimwagikangi ovyo ovyo, isipokuwa ni kanisa zingine tulisomaga watu walikuwa nakufa kiholela holela, amegongwa na gari, huu mwingine avuja damu mpaka anakufa, mwingine hii, mpaka mimi wakati nikafika we nikagundua mambo ingine inakuwaga hatari kwa usalama. Wakati nilijaribiwa kukufa, mimi ni kifo nilikataa, nilikuwa nimetegewa kifo, Mungu akaja akaniokoa kwa kifo, na nilikuwa nimetegewa kanisani. Kwa hivyo kama kuna kitu tunafaa kujihadhari ni makanisa. Makanisa tujihadhari sana makanisa. Wakristiano na watu wa Mungu mkiokoka, jihadhari na uangalie ile kanisa sana unaenda. Kuna wachungaji wanajivalishaga kogo ile inaitwaje, ile kondoo, ile ngozi ya kondoo, lakini ni chui, ni hatari.
Ni chui, ama ni ile leopard. Ni hatari, mtu wa Mungu. Mimi nimepatana na wao na nilisema sitanyamaza. Kuna hatari duniani, kuna hatari kubwa, sababu katika hii safari unaweza enda mnapelekana na watu, lakini ndani ya hiyo watu kuna raia, kuna makazi imejaa wachungaji raia, kuna washirika raia, kuna marafiki ya mtu anaweza kuwa raia. Kwa hivyo mwaka ndio ufaulu, ni lazima ujihadhari raia, ujihadhari raia, ujihadhari raia. Marafiki yako angalia sana isiwe ni raia, otherwise huwezi fika na wao. Yesu akaamuru wanafunzi wake peke yao wapande merikabu. Hubiria watu ukiwa umejihadhari sana. Hutoa watu kwa pombe na sigara na mambo mabaya ukiwa umejihadhari sana. Otherwise huu ni muda ambao ni hatari, ni muda ambao ni wa kujielewa. Huu mwaka mpya, jihadhari raia, mtu wa Mungu. Jihadhari wale watu ambao wanazuiaga uendelee. Jihadhari watu ambao wanazuiaga ufanikiwe. Jihadhari sana. Mimi kuna kanisa nilikuwa ninasoma na nilipotoka tu mara moja maisha ikabadilika, mpaka watu wale wanaulizaga, huu ni Njoroge yenye tulikuwa tunajua. Yes, I'm the one. Mimi nilitoka kwa raia na kwa kiongozi raia, nikaingia katika Yesu yule ambaye ni wa kipekee na ambao ni wa ajabu. Nikaanza a new journey. I started a new journey. Na ndio hii ambao niko nayo na kamera mbele yangu. I want to say what? Kukatokea dhoruba na mawimbi. Shida wakati inakuja, magonjwa mazito iko kwa mambo mazingine ya sukari, ya pressure, whatever. Inahitaji tu kuwe na Yesu maishani mwako, mambo itabadilika. Sababu madhoruba na mawimbi iko, dunia itakuwa na mambo na itazidi kuwa na mambo, lakini Jesus will protect wote ambao wako saidi yake. Unapohubiriwa, unapookoka, unaoshwa na damu, shida zote zinaondoka, magonjwa, marana, kila kitu kibaya kinaondoka. Otherwise, hata mwaka tumeingia, you require only to have Jesus in your life, in your family, in your business, in your ministry for you to survive, my friend. Mimi nimejionea ministry kubwa kubwa zikianguka sababu ya viongozi ama wachungaji kuwa raia. Nimejionea mimi kama mchungaji, unakuta ministry kubwa imeanguka ni sababu ya uraia. Unakuta mchungaji, unajua mchungaji akianza kufanya dhambi hataweza kukanya dhambi tena. Mchungaji akianza kufanya dhambi hataweza kukanya dhambi tena, atakuwa anaashiria dhambi na anasema kutoka hapa mtu ajiangalie, ati Mungu sasa anataka walio na kweli na roho, mambo kama hao yote. Na saa hiyo mtu ako na bibia wenyewe anakunywa pombe, mambo kama hayo. Nataka kusema namna gani? Lazima hata umwaka ile kanisa unaenda uangalie iko na uraia, mchungaji ako ndani ya Yesu ama ni raia ya kawaida. Kama ni raia atakupeleka tu kwa shetani. Useme umuombee sana, ukiona Mungu anachibua mambo ingine imetoka mbali. So kukatokea dhoruba na mawimbi, mashida. Kwa hivyo ilipotokea, sikiliza. Akapiga chombo hata ikaanza kujaa maji. Sikiliza, maji ikajaa. Ilijaa merikabu zingine already wakati Yesu inajaa, zingine zimeisha, zingine haziko, sababu ndio zilianzwa, ndio zilianziwa. Kwa hivyo ukiona watu wa Mungu ukikutwa na kashida fulani ama vita fulani ama mwinuko fulani wa mambo na mjaso fulani wa mambo, jua ya kwamba kuna watu ambao already hiyo mambo imemaliza. Kuna watu wakati wewe unatigizwa, unasikia kwamba unatigizwa, kuna wengine wamemalizwa na kutigizwa, kuna wengine wamemalizwa na hiyo mambo. Mtu wa Mungu, there is God in heaven. Wakati unasikia kuna kansa, jua ya kwamba kuna watu already wameuawa nayo. It's not a joke. Wakati unasikia kuna sukari, kuna watu already wameuawa na sukari. Pressure, kuna watu already imeua. Kuna watu wameuawa na magonjwa mengi, ukimwi imeua, mambo mingi sana inaua watu, ajali zinaua. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukisikia kuna mambo, jifiche wewe sana ndani ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, ficha familia yako, ficha watoto wako, ficha watu wenu sana, wasikufe wengine bila kuokoka. Ficha kabisa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nimekuambia wakati hapa, maana nasema naye mwenyewe alikuwa katika sheti. Ini. Na pale pale tu nirudie kidogo, 37 inasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata ikaanza kujaa maji. Hii nisikiliza, ilikuwa imefurika. Ilikuwa na ujue hapa already inapoikuja kuingia marikabu ya Yesu ilikuwa imemalizana zingine zote. Hii ni kwa hivyo hii mambo ya gospel ni serious. Ukisikia Yesu anasema ujifiche kwake, anajua venye dunia iko. Ni kali. Angalia venye watu wanauana. Angalia venye ajali ni nyingi. Angalia venye wakati mwingine mvua ni kali, kwingine hakunyeshi, mvua ni kali, watu wanakufa njaa.
Angalia hiyo mambo yote. These things requires to be in the Jesus. Tunahitajika tuwe ndani ya Yesu Kristo, maisha iweze kubadilika na maisha iweze kuwa mema. Na huu mwaka mpya nataka kupromise mtu wa Mungu, you have to have Jesus in a very high level. Lazima ukubali kuwa na Yesu na njia ya ajabu for you to survive in the world together with your family and whatever you are doing. You require Jesus because maroho ni mengi inatumwa, mishale ni mingi. Kuna watu ambao ni wako duniani lakini yao na Mungu iliisha. Mimi kuna watu najua ambao kazi yao sio kuhudumu Mungu na ni wachungaji, kazi yao sio kufurahisha Jehova, kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba wanakimbiza wengine usiku na mchana. They have no business in gospel. They have no gospel. They have no business na watu kuokoka. Hawana business ingine isipokuwa kukimbizana na watu, isipokuwa kuinua maibada mabaya, isipokuwa wivu, isipokuwa unafiki. They are there. So the world is so bitter. It requires whoever is in the side of God to be serious and to head well. Wakati hii mawimbi ilikuwa inamaliza chombo ya ilikuta chombo ya Yesu na ikiingia ndani, ilikuwa imeshughulikia zingine zote na ikamaliza. Na hii roho inafanya hivi kwa nini? Sababu ni ile roho ilikuwa na mtu makaburini, ikajua inakutwa, ikaamua kaburi ikutwe, itamaliza merikabu zote na ikiweza hata Yesu mwenyewe. So mapepo ingine, watu wa Mungu, hapana machezo, ni kuomba, ni kujiachilia Jehova, na huu mwaka ujifiche zaidi. Ficha familia, ficha kazi, ficha mambo yote. Tuficha mpaka makanisa. Tunasikia makanisa ingine ambao tulikuwa tunavuka mwaka, unasikia iliporwa, unasikia wakora walienda kuingia kwa makanisa. Angalia sasa, imefika pepo zingine haziogopi, zinaingia mpaka kanisani, zinapora watu simu na kila kitu. Nataka kusema namna gani? There is God in heaven. Mimi Mungu alinisaidia sana, na nikasema kabla mwaka wa kesho ufike, nikasema ya kwamba Mungu amenisaidia kushughulikia mpaka ulinzi wa duniani. Mimi nina ulinzi wa mbinguni na wa duniani because of some of those kind of things. Na tukakuwa na kesa njema na ikamalizika vyema with security ya mbinguni na ya duniani. Eni sasa ukianza kusema security ya duniani ukiwa mtu wa Mungu hutaitaka. We are in the world, my friend. We are in the world. Na kuna watu inua maibada, kuna watu wanakutaka wewe. Kuna watu watataka mchungaji kama mimi, hawafurahi nikiwa hiyo level niko. So watanitafuta na njia zote na hao hawatanipata. I know how to do things and I'm very clever. Niko na hekima ya Mungu nyingi sana. Na uniwezi, mimi uniwezi. Kuna Mungu mbinguni. Siriki, lakini Mungu ni mwaminifu kwangu na atazidi kuwa mwaminifu. Inasema naye mwenyewe alikuwa amelala katika shetiri, amelala juu ya mto. Kamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwa hivyo nataka kusema usiku wa leo, hakuna yeyote ambaye anaweza kusimamisha dhoruba na mawimbi isipokuwa Yesu Kristo pamoja na wanaojiamini. Ni sababu Yesu Kristo aliingia ndani yetu, tufanye naye kazi akiwa ndani yetu. Tunapofukuza mapepo, tunapoombea watu wapone, tunapoombea maroho ingine iondokee watu, tunasemanga in the name of Jesus. We don't use our power anymore. Hatutumiagi nguvu zetu kabisa, ama roro kwa ni ngumu sana, hatuna nguvu yetu sisi. Lakini kuna mwenye ambaye alikufa msalabani, akaingia kaburini, akashinda kifo na mauti. Alipotokelezea akasema, kazi yote ya setani imefika mwisho, imefika mwisho. Na akaenda Galilea kwenye alianza kazi njema, na akahakikisha ya kwamba watu wametorokewa, watu wamekutwa ama wametumia Roho Mtakatifu, na alipokuja juu yao wakakuwa mashahidi, na wakaambiwa watakuwa mashahidi Yerusalemu, Judea, Samaria na Samaria na kwingine kote. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Kuna nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi na kuna shetani ambayo alishindwa msalabani. Sasa ni kazi yetu kufanyiza uwezo kazi, the power and the authority over the devil, nothing else. So Yesu alipoamka akauliza, kwani mko waoga? Kwani hamuna imani bado? Eh? Si, wakamuuliza, si kitu kwako mwalimu, umelala, umelala weko, umelala, kwani ulizi tukiisha? Na akalipoamka akakemea dhoruba na mawimbi. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Kuna mmoja mkiita kwa boma yenu, hata kama kuna uzito wa aina gani, wengine waamue kwenda fasting, wengine waamue kuinua maibada. Na wacha nikwambie, hakuna kitu Mungu atashindwa kufanya. There is God in heaven.
Kwa hivyo usiku wa leo, have Jesus in your life. Have Jesus in your family. As you call him, be connected to him. Kuna watu saved lakini sio connected. Hawana spirit, hawana roho. Hawana roho. Kuna watu hawana roho wa Mungu. Kwa hivyo usiku wa leo tafutana na roho, tafutana walio na roho wa Mungu akujaze. Omba na lugha ya mbinguni na utaweza kubarikiwa. Wakamuuliza mwalimu, kwani si kitu kwao kwa tunaangamia? Akaamuka akakemea dhoruba na mawimbi kwa niaba ya wanafunzi wake, wakadumu hai, wakafika pande ingine. Kwa hivyo ile roho, ile familia ambayo itafika pande ingine ya baraka, pande ingine ya kufanikiwa, pande ingine ya maendeleo, pande ingine ya uponyaji, pande ingine ya mambo makuu, ni ile boma na ni ile familia ama ni ile maisha ya watu walio ndani ya Kristo. Bila Jesus in your life, nothing will happen. Hakuna mambo mazuri itakukuta. Maisha itabaki kuwa magumu, maisha itabaki kuwa mazito. You will not have any breakthrough, and after all utakuwa na maisha ambayo ni ya kuregret in this world. Alipoamuka alikemea kansa, alikemea sukari, alikemea pressure, alikemea shida zote, alikemea divorce, alikemea separation, alikemea yoyote maroho, na alipoakemea ikatulika nyamaza, na yote ikafika mwisho. Maandiko inasema ya kwamba upepo ukakoma, kukawa shwari, kukawa kuzuri, kukatulia, kukawa na amani, kukawa kuzuri. Watu wa Mungu lazima tuchokeshwe na mashida, lazima tuchokeshwe na marana, lazima tuchokeshwe na magonjwa. Mtu wa Mungu lazima tuchokeshwe. Alipoamuka, na sasa anamukaga akiwa ndani yetu wa leo, anamukaga akiwa ndani ya watumishi, ndani ya believers. So believers, this year it is year of work. Ini it is year of praying those who have problems. Ni wakati wa kuombea na kudeliver wale walio na mapepo na wamefugwa na maudhaifu. Wanafaa kuombewa na Yesu afanyishwe kazi, Yesu ambaye ako ndani ya watu wake. Hatukuokoka tupate Yesu tu relax, ni tuwe kwa kibarua. Mungu hulipa kibarua. Mimi chochote niko nacho ananilipaga na ananipeaga wakati nimemfanyia kazi. Hakuna kitu ya bure kwa Mungu. Wewe sukuka tu kwa mahuduma, sukuka tu kwa mahuduma. Wewe mvivu huyu, sukuka tu, hakuna kitu utapata. Utaenda kwa huduma, utachokesa malaika wa huduma, watakuhate, watakutupa na huko. Do the work of God. God pays the work. Fukusia watu mapepo. Kama uko na kipawa, fanyiza kazi. Na usiniambie kanisani wamkubalisha hadi nitaongea hivyo. Yesu hakupea kanisa vipawa, alipea watu wanapokutana kanisani. Kwa hiyo horo yenu mnafanyia vipawa kazi, mkosi anaonekana. Kwingine mnaenda hospitalini, kwingine mnaenda kwa boma za watu. Kulikuwa jioni akaelekea pande ya ziwa kuokoa mtu alikuwa makaburini. So it is your work to do. Ni kazi utafanya huu mwaka. Ni usiniambie kanisa mnaendaga ati vibaya sikuwalizi kufanya kazi. Unataka Mungu afanye nini? Hujafungwa pale mtu wa Mungu na kamba. Ondoka, omba baraka kwa mchungaji, omba baraka kuta mchungaji, mwambie mchungaji nimesaidiwa kwenda kuhudumu Mungu pande zingine. Atakupa ruhusa. Aikataa mara ya kwanza akwambie ruhusu kuja siku fulani, enda. Hata mara ya tatu enda na ubebe kitu na ubebe sadaka. Mara ya tatu sasa kama hakufugui, wewe ondoka. Hiyo basi apelekea mchungaji mwingine akubariki. Mtu wa Mungu usifugwe tena. Kama uko na kipawa, ngoja ifanye kazi. Kama uko na kipawa, ngoja kizidi kufanya kazi. Sababu kazi ni ya Mungu. Anamwambia Yeremia, nilikujua hata kabla hujazaliwa. Let us do the work of the Lord. Haya, maana nasema 40. Hiyo ni Marko that Marko 4, sasa niko 40. Marko chapter 4 verse 40. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado. Kwa hivyo cha muhimu ni imani. Ni imani in Jesus. Upate imani. Mimi nakuombea upate imani. Yeni, imani, pata imani. In the name of Jesus. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Sababu ni usiku. Wakaulizana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Kuna mmoja ambaye kansa itamtii, kuna mmoja ambaye akisikizwa na maroho aina yote lazima itii. Yesu Kristo. Wherever there is cancer, anapoingia lazima iondoke. Sukari inaposikia Yesu lazima iondoke. Pressure, shida zote, kukosa mtoto, hiyo roho ambayo inafugaga watu wasipate watoto, inaposikia Yesu lazima itoroke. Hiyo biashara yako inafaa kusikia Yesu, uiombe, uinulie maibada kwa Yesu Kristo, ufanye mambo yote.
Na nakwambia ya kwamba atainuka, atakemea dhoruba na mawimbi na utapata makastoma. Wewe mchungaji atakusema kanisa yako haina washirika. Kama wewe ni mtakatifu, hukuasi mbeleni kabla uchaguzi ambao tulikuwa nayo. Nilikwambia uchaguzi hatuvuki kwa hiyo mto Jordan, si zote. Hatuvuki si zote. Jordan, hiyo ni Joshua 1:10 na 11. Hatukuwa tuvuke zote. Ni wale watakatifu wacha Jehova. Huu mwaka Mungu analipa waliosimama naye last year, waliomwabudu na kweli na roho, waliosimama na kazi yake, waliosimama na nchi wakati ilihitaji kusimamwa nayo. Ndio Mungu analipa. Huwezi lipa, hawezi lipa kahaba. Hapana, hawezi lipa wakunywaji wa pombe, hawezi lipa watu ambao wanalaaniana kwa madhabahu, hawezi lipa watu ambao wanahiti matajiri, hawezi lipa, atalipa watakatifu. Ninyi ambao mliasi Mungu na mkamkosea heshima, hamuko tena, hamuko tena, hamuko tena. Kwanza mimi adui zangu zote haziko tena, haziko tena, na ni ngumu kuamuka. There is God in heaven. Walinilaani nikashuka chini na nikaisha hata kiroho, kaingia kaburini kama Yesu. Finally nikatokelezea. Sikutokelezea mbaki. Sasa inainuka, lazima muende chini na mnaenda kabisa pamoja na hizo boma zenu. Mlishikania kunimua na kunimaliza kwa kazi, kwa kila mahali. Mlishikania, mlishikania, mlishikania. Nini najua hivyo mlishikania. Yaani